Kocha Yusuf Dabo wa Azam FC amekuwa na wakati mgumu mechi iliyopita baada ya kuondolewa katika michuano hii na Yanga, hususan alifungwa goli 2 ndani ya dakika 6, kitu ambacho mashabiki wengi wa mpira hawakupendezwa nacho, akaona kwamba Azam walistahili kuendelea mbele. Mashabiki wa Azam FC walikuwa wanaamini hivyo na presha ikawa kubwa kwa upande wake. Anazungumzia mchezo anaenda kucheza dhidi ya Hans van Pluijm, mchezo mgumu. Ni kocha ambao anawafahamu Azam FC vizuri, lakini pia ni kocha ambaye anaenda timu yake imetoka kuperform vizuri dhidi ya Simba Sports, japokuwa haikupata matokeo ya kuendelea hatua ya fainali.
Good evening, everyone. About the game for tomorrow, we continue our preparation because since we start the tournament, we discuss with my leaders, my owners, and my players about the tournament. It's opportunity to continue our preparation for the season, NBC and CAF. And we are in the logic. We stay in the logic to continue our preparation. We lose our first game against Yanga. Tomorrow we have a new opportunities to show another face, another good face of Azam. Inshallah, tomorrow we show another good face.
Questions to Coach Dabo, the head coach of Azam FC?
Okay, thank you, everybody.
Questions? No questions? Thank you, Coach. Exchange seats.
Thank you.